See what the way he is doing.
He is just making the lion.
To see it, petting it, to see it, to see it.
Oh, yeah.
This is not good.
He is crazy.
No, that's not.
But the driver must sagen please close the door.
And the driver is just looking at him.
That's not allowed.
No, let's record this and then
That's dangerous. Ay, ay, ay.
Baada ya kusambaa kwa video inayomwonyesha mtalii akimshika simba katika eneo la hifadhi nchini Tanzania, basi TANAPA watoa tamko. Video hii iliyokuwa ikirekodiwa na watu ambao walikuwa wakishangaa sana juu ya kitendo hiki, na si tu kushangaa kwa uzuri, lakini kushangaa kwa kuonesha kwamba kitendo kilikuwa ni hatarishi na huenda kingegharimu maisha ya mhusika. Basi watalii wenzake walisikika wakisema kuwa hili ni jambo gani linaloendelea? Mbona kama dereva bado naye yuko kimya? Yaani kana kwamba walikuwa wakitupa lawama pia kwa dereva au muhusika anayeongoza watalii kwa wakati huo, wakati ambao alionekana mtalii akimshika simba, na wakamwambia kwamba, na walikuwa wakizungumza wakisema kwamba this is not good, kwamba hiki kitendo sio kizuri. Baada ya kurekodi video hiyo na kusambaa, basi ndipo TANAPA wametoa tamko juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea. TANAPA wanadai kuwa kitendo hicho ni kinyume cha sheria na bado wanafanya watachukua hatua dhidi ya wahusika. Lakini pia TANAPA imeeleza kuwa kitendo hicho ni hatari, kwani kinaweza kubadili tabia ya wanyama hawa na kujikuta wakiwa wanakula watu baada ya wanyama wa porini. Kwa hiyo ni kitendo ambacho si kizuri, na nikusihi wewe mpenzi mtazamaji unanisikiliza, ni mtalii wa kesho. Kwa hiyo kama utapata nafasi ya kutembelea maeneo ya hifadhi, basi ni muhimu sana kuzingatia taratibu zote zilizowekwa katika maeneo ya hifadhi ili kutokuangukia katika matatizo ambayo huenda yangeligharimu maisha yako au kukusababishia majeraha ya muda mrefu, lakini pia hata hatua kali za kisheria kuchukuliwa dhidi yako. Yote kwa pamoja inaweza ikatokea. Lakini pia wametumia fursa hiyo kuwasihi watalii kuto kuvunja sheria wapo katika maeneo ya mbugani na kuzingatia taratibu zote ambazo wanapaswa kuzifuata, ikiwa ni kuto kwenda off-road, kwa maana ya kwenda mbali na maeneo ambayo wao wanapaswa kuyapita au maeneo ya barabara ambazo wanapaswa kupita. Kikubwa ni kwamba sheria kuzingatiwa, na TANAPA kuonesha userious juu ya video hiyo, basi watachukua hatua juu ya kile kilichoweza kutokea. Nikukumbushe wewe ambaye unanitazama wakati huu kuhakikisha kuwa una subscribe channel yetu ya Busokelo TV, lakini pia una like na kucomment makala zetu. Mimi naitwa Paul Mwakyusa na hii ni Busokelo TV.
Oh,
see what the way he is doing.
he is just making the lion.
To see it, petting it, to see it, to see it.
Oh, yeah.
This is not good.
He is crazy.
No, that's not.
But the driver must sagen this.
And the driver is just looking at him.
Please close the door. That's not allowed.
No, let's record this and then.
That's dangerous.